Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni wapi, ni nani na ni muda gani washukiwa wawili wa mauaji ya Ong'ondo Were ambaye ni mbunge wa Kasipul siku ya leo wameweza kushikwa, though polisi still wana maofisa wa DCI still wanazidi kupambana ndio waweze kujua chombo gani ilitumika ama bunduki gani ilitumika pale ndio imuangamize Charles Ong'ondo Were. Na Charles amekuwa akikumbwa na vitu mingi na watu wamekuwa wakisema alikuwa ni dictator fulani, ukibishana na yeye anatuma watu wake fulani wamevimba, alafu wanaweza kukupambana na wewe. Na pia ako na kesi ya msichana ambaye alitorokanga akiwa amesema anaenda kumsaidia na akapotea kabisa, na watu wengi wamejitokeza wakisema huyu ni mbunge fulani alikuwa na ugaidi fulani ndani yake. Ndio maana unapata watu wanasema hata haifai watu wafanye maombolezi, manake alikuwa anafanya vile. Na but kuna watu pia wameweza kukua wakimsupport, wanasema alikuwa ni mtu mzuri. Wengine wametoa controversies ambazo wanasema William Samoei Ruto aliweza kutukanwa na Ong'ondo Were na ndio maana Ong'ondo Were ameweza kuuliwa, manake alikuwa anatukana rais, vitu zile. Unajua watu wakikuwa wanasema vitu tofauti tofauti na vitu mingi kwenye mitandao ya kijamii, na pia magazeti pia ilikuwa wanaandika vile vile wanasema huyu jamaa hakuwa na huruma hata kidogo, alikuwa anapambana na mtu ambaye anakuja against yeye. Though yeye alikuwa anamsupport baba, amekuwa kwa chama ya baba akisema baba yeye haogopi mtu yoyote, anaogopa tu watu wa Kasipul na anamuogopa Raila Amolo Odinga, manake yeye ndio baba wake wa kisiasa. Huku kwa video akisema hawezi muogopa Rais William Ruto hata kidogo. Watu ambao wanaogopa ni Raila na watu wa Kasipul. Though watu wamejitokeza pale Kasipul na wanasema wengine hawampongezi hata kidogo, wanasema yeye mpaka kwa matanga anavuruga vitu kama zile. But all in all, watu wamefanya joke sana na death ya Charles Ong'ondo Were, but kwa sasa hivi Charles anafanyiwa justice na watu kulingana na DCI venye wamesema, wanazidi kuchambua na kujua ni nini ilifanyika mpaka ikafika sehemu, manake pia wamepata ile simu yake sehemu anapatwa kuuliwa keti ya Nairobi. Na watu wengine wamesema Nairobi siku hizi imeanza kukua sio safe place, manake hakuna venye politician mkubwa kama huyo anaweza kufanyiwa assassination katikati ya jiji. Gladys Wanga pia ameweza kusema eti hawakusign agreement yote na government ndio waweze kumalizia ama kumaliza Charles Ong'ondo Were. Na watu wamekuwa wakisema kuna siku mazishi fulani ilikuwa pale Kasipul na vita iliweza kutokea, na wale jamaa wake wa Charles waliweza kutoka na mapanga na kufanyia watu nyama pale, na kuna watu pia waliweza kupoteza maisha. So Charles Ong'ondo Were unapata kwa njia ingine watu wanaomboleza, kwa njia ingine kuna watu ambao wamekuwa na furaha sana sana wakisema Charles alikuwa ni gaidi mkubwa sana. Tazidi kuupdate kuambia ni nini iliendelea, ni nini inaendelea next pale. Charles magaidi ni nani, ni vitu gani zitakuja pale kutokea. Tunazidi kuwapa update mafans wa Black Mind Production. Kwa sasa ni suspect wawili wa mauaji ya Charles Ong'ondo Were wameweza kukamatwa na maofisa wa DCI, na sasa hivi uchunguzi unazidi kufanyika. Hebu type kwenye comment section tuambie Charles Ong'ondo Were alikuwa ni jamaa mzuri ama alikuwa ni jamaa mbaya. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiwa ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.